Ni press ngumu kweli, pengine labda ndio press ngumu zaidi naenda kuifanya katika idadi ya press conferences zaidi ya nadhani labda 200 huko, maana nimeanza press hizi za mpira 2015 March. Kwa hiyo na kauzoefu kidogo, lakini hii ya leo ni press yangu ngumu kwa kile ambacho nakuja kukitangaza. Kinaweza kikaletesha kidogo huzuni, lakini sio wakati wote unakuja kutangaza mambo mazuri tu, wakati mwingine unaweza kuja kutangaza mambo magumu. Kupitia kwenu wanahabari, napenda kutangaza kwanza uwepo wa mechi yetu ya tarehe 16 Simba versus El Merreikh ya Sudan ipo pale pale. Itachezwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa saa 10 alasiri jioni na itachezeshwa na waamuzi kutokea nchini Afrika Kusini. Wakati tukijiandaa na mechi hii, tulipokea taarifa kupitia TFF ambayo ilitoka shirikisho la soka barani Afrika CAF, ikituagiza au ikituamuru au ikituelekeza mechi yetu ya tarehe 16 dhidi ya Merreikh ichezwe bila washabiki. Yaani ndio maana nilisema leo press yangu ngumu. Mnafahamu Simba ilivyo na washabiki na mnafahamu bond tuliojenga na washabiki na mnafahamu binafsi kama Haji na washabiki, lakini ndiyo maelekezo ya CAF. Na kwa masikitiko makubwa tunapenda kusema kwamba mechi yetu na Merreikh itachezwa bila kuwepo mshabiki yoyote uwanjani, ukiacha staff na afisas kutoka mamlaka ya mpira labda na Simba na Merreikh na hao wanaotoka CAF. Simba ishazoea kucheza bila washabiki nje ya Dar es Salaam. Tumefanya hivyo Nigeria, tumefanya hivyo Zimbabwe, tumefanya hivyo Kinshasa na tumefanya hivyo Khartoum. Lakini kwa kadri ninavyofahamu, katika uhai wa Simba Sports Club ambao mwaka huu utatimiza miaka 85, sikumbuki kwamba Simba ishawahi kucheza mechi yoyote Tanzania bila washabiki. Sikumbuki, iwe kwa adhabu au kwa maelekezo kama haya waliotoa CAF. Na hii ieleweke, si adhabu. CAF ndio wenye mpira wao Afrika, na hii ligi inaendeshwa na CAF. Maamuzi ni yao, huna namna ya kuwaeleza. Ni kama vile walivyoturuhusu kucheza na washabiki kwa idadi fulani, na sasa wametuambia cheze bila washabiki. Sisi Simba hatuna namna ya kufanya, hata kama tutasikitika, lakini lazima turidhie na tumeridhia. Hivyo tunawaomba washabiki wetu wasijisikie unyonge. Najua wengine walishajiandaa kuja kushangilia, wengine washajiandaa kutoka mikoani, Lakini tunawaomba radhi sana, ni maelekezo ya CAF ambao ndio wenye mpira wao Afrika. Okay, tunaendelea kufanya juhudi mechi zijazo waturejeshee washabiki, lakini kwa hivi sasa mechi yetu na Merreikh itapigwa bila washabiki. Tulipata sare ugenini bila washabiki, tunakuja nyumbani kucheza bila washabiki. Tunaamini insha Allah tutashinda. Na kihistoria, Simba ambayo inatumia jina la mnyama lion kwa maana ya simba, huua kimya kimya yule mnyama simba porini. Simba hana mbwembwe katika kufanya uwindaji wake wa kutafuta kitoweo. Haui kama vile anavyoua chui au mbwa mwitu. Simba anaua kimya kimya. Kwa hiyo hii mechi tunakwenda na slogan ya Silent Killers, wale wachezaji ndio kwao hiyo iingie. Simba Silent Killers, wanaua kimya kimya, wanao uwezo wa kumpata adui yao wakamparura, washabiki watasaidiana na sisi kupushi hiyo ili waingie wachezaji, kwamba wanaweza kwenda kucheza kwenye mechi kwa kushinda kimya kimya bila washabiki. Ndio tafsiri yake hiyo. Ni vita ya kimya kimya. Kutaka uite vita hiyo ya kimya kimya, lakini mimi nafahamu kabisa kabisa kwamba mnyama simba hushambulia na huua bila makeke, na kwa sababu sasa hivi tumeelekezwa hivyo, kuua huku si kwa kupigana mirafu ya shingo kama ajuzi, ni ile ya uwanjani, unashinda kimya kimya. Wachezaji wetu wameshazoea kucheza mbele ya maelfu ya watu, hasa wakiwepo kwa Mkapa, lakini pia washazoea kucheza bila watu wakiwa nje ya Dar es Salaam. Kwa hiyo watumie uzoefu huo ambao tayari washaupata. Tumecheza kama nimekutajieni mechi karibu 4 tushacheza bila mashabiki. Naamini wana experience ya kucheza bila mashabiki. Ndio ukubwa wa klabu yetu ulivyo. Sisi huku ndani ya management tunaendelea kuangalia namna ya kuwafanya washabiki wetu kuwatengenezea mazingira ya kuangalia katika maeneo kama ilivyokuwa mechi yetu na Merreikh. Wengine walikuwepo Temeke pale waka big screen na nini. Wenzetu wa marketing hawa watatuambia kabla ya Jumatatu wapi ambapo washabiki wanaweza wakakusanyika kwa pamoja kuangalia hii mechi. Sisi kama club, kama nilivyowaambia, tunaendelea kufanya jitihada za maksudi kuhakikisha kwamba tunarejeshewa haki ya washabiki wetu kuja kuangalia mechi, na kiukweli lazima tuafikiane na maamuzi ya shirikisho la mpira barani Afrika TFF. Nao pia tunawapongeza kwa jitihada za kutaka kuhakikisha kwamba tunapata hiyo haki ya kucheza mechi bila mashabiki. Wanachoweza kufanya washabiki wetu katika kipindi hiki kupitia mitandao, kupitia vyombo vya habari, lakini na kupitia kauli zao na dua zao kutuombea, kutupa nguvu, kuambia wachezaji tupo behind the door, lakini tunawaombea. Tuko behind the gates, lakini tunawasalia na tunawapa nguvu. Pale ni wanaume 22 watakayekuwa uwanjani wakipush kuhakikisha kwamba tunapata points 3 ambazo zitatupeleka katika nafasi nzuri sana ya kufuzu kwenye quarter finals. Ukishashinda kesho kutwa, maana yake you need only one point katika mechi mbili zitakazobaki kuweza kufuzu kwenye quarter finals. Yaani tukishinda Jumanne tutahitaji point moja tu katika mechi mbili zitakazofuata baina ya Vita Dar es Salaam na Ahli Misri kufuzu kwa quarter finals, ili sasa tukalikimbize lile lengo letu ambalo lengo la chini ilikuwa kufika semi final. Sio Tanzania tu, Eastern Central, yani nchi 13 za Afrika Mashariki, bingwa wa kihistoria ni Simba. So dhamira yetu ni kufanya zaidi ya kile ambacho watu wanakifikiria. Dhamira yetu ni zaidi ya kufanya kile ambacho club imeweka kama target. Tumeweka semi final, lakini tuna dhamira ya mbali kuliko mnavyofikiria, na mnaona juhudi zinazofanyika. Jana kuna mtu mmoja aliniuliza, huyu Barbara ameenda huku Morocco kufanya nini? Kwani huu ni mkutano wa mashirikisho, mkutano wa club za mpira? Yeye kiongozi wa TFF. Na kuna Mswahili mmoja nimeona kaandika makala ndefu akisema ameenda kupiga piga picha tu, ameenda kujionyesha. Unafanya wivu mpaka na mtoto wa kike. Swahili sisi tuna matatizo makubwa. Wivu unamfanya mtoto wa kike kapiga picha na Eto'o. Unaona wivu, yani unajisikia kama vile unatamani ukae wewe pale na kihandbag chako, sio? Yani unaona wivu, yani Barbara kakaa pale na handbag yake kapiga na Infantino, kapiga sio na rais wa CAF, kapiga na Eto'o. Yani wewe unaona ukae wewe unatamani pale Barbara wewe yupo ukae wewe na kihandbag hivi umepiga picha, sio? Inakuuma. Tunakwenda kutengeneza mikakati ya klabu kubwa. Klabu hii inataka kuwa kubwa na ishafika level hiyo. Lazima uende katika summit kubwa kubwa, ukutane na watu wenzio wakubwa, mpange mikakati ya pamoja, ufanye lobbying. Mpira ni lobbying. Lobbying sio dhambi. Kufanya lobbying katika maisha ili jambo lifanikiwe sio dhambi, na ndio maana kuna malobbyist wakubwa, na mimi moja ya taaluma yangu ni hiyo. Mimi kulobi ta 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 ta, kupenya, kuingia, kutoka, jambo liende. Nimekaa shuleni kusomeshwa. Barbara ana uwezo huo, anajua, amesomeshwa, anakwenda kule kutengeneza Simba kubwa ya baadaye. Unapokutana na Infantino kuna mambo makubwa ya mpira unaongea. Unapokutana na Eto'o, unapokutana kuna mambo yanakupa wewe, unapaa unaandika tu, kwenda kupiga piga picha, wewe unaona dhambi. Yaani unataka wewe ndio tukuvalishe kigauni pale ukae na kihandbag kabisa, mwanamume unaandika kabisa hivyo, unapeleka kwenye social media. Guys, how serious we are. Unamuonea wivu hata mtoto wa kike. Afadhali ningekuambia ungenionea wivu hata mtoto wa kike alokuzidi kila kitu, CEO wa club kubwa. Guys, sisi tunakwenda kwa next level, na sasa hivi in fact katika Afrika Mashariki sisi tuko you above the level wenyewe. Yes, sisi tuko kubwa sana. Simba ni kila siku narudia, ni lidude fulani hivi kubwa kubwa sana. Ndio maana watu wanatafuta furaha za muda mfupi. Sisi tuna furaha tunaijenga ya miaka. Juzi nilimsikia yule kipa wa Prisons anasema 45 minutes Simba wamekuja hivi, yani unaombea mpira uishe ili utimize lengo lako kucheza mechi bila kufungwa na Simba, lakini tulishindwa. Anaulizwa kwa nini, anasema Simba ni klabu kubwa, ni klabu bora Afrika. Simba ni klabu kubwa, klabu bora Afrika. Kuwazuia wale wanaume dakika zile huwezi. Ta, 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 ta. Lile goli niliweka Instagram, ile setup haijafanywa na timu yote. Nilitoa 1 million T shillings. Atokee binadamu aje na goli lililofanywa setup kama ile kwenye mechi ya Premier League msimu huu, naweka 1 million na nyinyi nawapa hiyo quiz, kanitafutieni kuda dadeki. Kwanza bado dakika zile, timu yoyote dakika zile nitafuta goli la kusawazisha, ingeamua kupiga mitungi mbele kulazimisha. Sisi tumebaki na philosophy yetu. Dakika za nyongeza klabu inabaki na philosophy yake ta ta. Huoni sisi tuko wakubwa kiasi gani?
Guys, nyinyi mnaangalia mpira, zikibaki dakika za mwisho goli la kusawazisha linatafutwaje nchi hii? Rusha, kimbiza wewe, pita, hakuna bado te, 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 mpaka chuma kimeingia. Alafu mtu unakaa unasema babla kenda anapiga picha, mimi naona tabu kudadadeki. Unamuonea wivu Babra. Hey, hawa watu wetu wa wapi hawa ya Arabi Stara? Hata Babra unamuonea wivu. Haya wasee tukupeleke wewe. Utakubali wewe kuvaa handbag? Kaka na Eto'o pale, utakubali?